Jamani, usikose kuangalia Yagomba TV, mambo ni moto. Oyo, oyo. Jamani, kama wewe ni shabiki wa Yagomba, ingia YouTube, andika Yagomba TV, subscribe, comment, like. Pale kuna vitu vizuri.
Wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Asante sana kuweza kuangalia Yagomba TV, na ukiangalia vizuri sana hapa utaweza kuona, angalia vizuri sana utaweza kuona jinsi vifaranga walivyo bize. Hapa wako bize na kunywa maji. Wako bize na kunywa maji. Wako bize na kunywa maji. Hapo unaona hizo vurugu zote ni za unywaji maji. Sasa hii inaonyesha kwa sababu gani? Inaonyesha namna gani ambapo ukiwanyima maji. Hii ni chanjo inaitwa Newcastle. Newcastle ni chanjo ambayo tunawapa kuku. Sasa kuna namna ya kuweza kuwalazimisha waweze kunywa maji kwa haraka zaidi. Ndio kama hivyo unavyoona hapa. Ukiangalia vizuri utaona wanagombania kweli kweli, wanagombania kunywa maji, kila mmoja anywe maji. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya kwamba tuliwapa likizo kidogo ya maji. Kwa hiyo unaweza kutakiwa kuondoa hata lisali moja, lisali moja na nusu, hata mawili, ukaweka chakula kitupu, na baada ya hapo ukiweka maji utaona jinsi wanavyogombania ni kama hivyo unavyoona mtazamaji wa Yagomba TV. Angalia vizuri hapo, unaweza kaona jinsi wanavyogombania maji, yani maji, vyombo vya maji. Ukiangalia huko pia vyombo vya maji unaona wanavyogombania, na wale pia unaona kule jinsi wanavyoweza kugombania. Kwa hiyo hivi kwa wafugaji ambao hawajui namna ya kuweza kuwapa chanjo, nimeshaongea mara nyingi, yani marudio tu, ndio hivi ambavyo tunaweza tukafanya. Hapo maana yake tutawalazimisha wanakunywa chanjo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kila mmoja ataweza kupata chanjo kwa uzuri kabisa bila shida ya aina yoyote. Ukihitaji kujifunza namna ya kutengeneza chakula cha kuku na vitu vingine vyote, 0762956366. Hii hapa ni Yagomba TV.